Tunaanzia na taarifa za hapa Kenya ambako rais mteule wa Kenya William Ruto amesema anasonga mbele na mipango ya kuunda serikali yake bila ya kupoteza wakati. Kauli hiyo inakuja huku matokeo ya uchaguzi wa rais yakipingwa na mshindani wake wa karibu wa muungano wa Azimio Raila Odinga baada ya kukutana na viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi wa chama chake na vyama tanzu vinavyounda muungano wa Kenya Kwanza. Bwana Ruto amesema serikali yake iko tayari kupambana kisheria kuhusiana na pingamizi ya matokeo ya uchaguzi. Ruto amesema hata kama wanasherehekea ushindi wao, wanafahamu fika kuwa Wakenya wanawatarajia kuwajibika na kutimiza ahadi walizotoa.
I want to say from the onset, there will be no room for exclusion of any part of the Republic of Kenya.
Nataka niseme kuanzia mwanzo, hakuna nafasi yoyote ya kutengwa katika Jamhuri ya Kenya. Tutaongoza kwa namna ambayo itahakikisha hakuna sehemu ya Kenya, sekta au jamii yoyote nchini imeachwa nyuma. Tutasogea mbele pamoja kama taifa, sababu Wakenya tayari wanatambua tunahitaji mageuzi katika siasa za nchi. Tuutenge ukabila kutoka katika uongozi au utawala wa nchi.
Ethnicity from the equation of the leadership or governance of the Republic of Kenya.
Hali kadhalika ametoa ujumbe mzito kwa wafanyikazi wa serikali wajitenge na kuegemea mirengo ya kisiasa na badala yake kuwa watumishi wa umma wanaohudumia kila mmoja bila mapendeleo wala ubaguzi, akisisitiza kwamba hakuna nafasi ya kuwatenga baadhi katika uongozi wa Kenya.
I will be leading this team in making sure that not only Kenya is united, but the delivery of government business is going.
Nitaliongoza kundi hili katika kuhakikisha sio tu Kenya imeungana, lakini pia kuhakikisha tunawasilisha huduma za serikali kwa kila sehemu ya nchi, kuhakikisha kwamba tukisogea pamoja tunavuna makubwa zaidi kuliko tukiwa tumegawanyika. Watumishi wa umma wote kuanzia juu mpaka chini, kwa machifu na manaibu wake, tutawatarajia watumikie wa Kenya pasi kuwapendelea baadhi kutokana na misimamo yao ya kisiasa.
Without favoring people because of their political affiliation.
Tangu jana mpinzani wake Raila Odinga amesema atachukua hatua za kisheria na kikatiba kupinga matokeo ya urais alompa Bwana Ruto ushindi. Makamishna wanne kati ya saba wa tume huru ya uchaguzi IEBC pia wamejitenga na matokeo hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati siku ya Jumatatu wiki hii.
Na tukiachana na hayo ya UDA ni kwamba upande wa pili viongozi kutoka muungano wa Azimio wakiongozwa na kinara Raila Odinga ambaye ni mgombea urais nchini Kenya hii leo nao wamekongamana wakiwemo wabunge, maseneta na magavana waliochaguliwa katika kutambuana na kujadili njia inayofuata baada ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Mkutano huu uligusia hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa kama muungano wa Azimio katika kutafuta haki baada ya Raila Odinga hapo jana kutangaza rasmi kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Kenya ambapo William Ruto alitangazwa mshindi. Katika mkutano na waandishi wa habari, kiongozi kutoka muungano huo Kalonzo Musyoka anasema kwamba kama viongozi wanasimama kwa pamoja na kuwa wataendelea na mapambano ya kutafuta haki kwa mujibu wa sheria.
Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane. The legal process continues, the political process also continues.
Aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua yeye anasema wana hakika ya kupata ushindi wakati wakitafuta mkondo huo wa sheria.
After meeting, we must look and plan.
Baada ya kikao lazima tuangalie na kupanga namna ya kutumia mamlaka yetu. Hilo ni jambo la kawaida na wanachama wetu wanalifanyia kazi, hususan kwa suala la uchaguzi. Ushindi kwetu umecheleweshwa tu, lakini unakuja nyumbani.
Ours is victory deferred, but it's coming home.
Na msikilizaji huyo alikuwa ni mgombea mwenza wa muungano wa Azimio Martha Karua hapo akisema kwamba nao wanasonga mbele wala hawajakata tamaa, kwamba ushindi ulikuwa ni wao, ni umeahirishwa tu kwa muda, lakini wanapanga kuupambania ushindi wao. Na msikilizaji, tangu matokeo hayo ya uchaguzi wa urais na matokeo mengine kutangazwa, kumekuwa na lawama na kunyoshiana vidole vya lawama, lakini vidole vya lawama vimeelekezwa zaidi kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati ambaye muungano wa Azimio ulisema kwamba hakuendesha uchaguzi kwa njia iliyostahili, na vilevile pia makamishna wa tume yake wanne walijitenga na matokeo ya uchaguzi wa rais hapo juzi yalipotangazwa. Na muda mfupi uliopita tume hiyo ya uchaguzi kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati imetoa taarifa kwa vyombo vya umma. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa ama vimezungumzwa katika taarifa hiyo ni kuahirishwa kwa muda usiojulikana uchaguzi ambao ulikuwa unapaswa kufanya katika Kaunti ya Mombasa na Kakamega, na vilevile kuna maeneo kama ya Pokot Kusini, Kacheliba na Kitui ambako uchaguzi ulikuwa umeahirishwa kutokana na sababu moja au nyingine. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya hivi punde iliyotolewa na mwenyekiti Wafula Chebukati, ndani ya studio tunaye mwandishi wa BBC Richard Kagoe. Richard, siku yako imekwendaje kwanza?
Siku yangu imekuwa nzuri.
Naam, pengine utueleze hii taarifa iliyotolewa na Bwana Chebukati imezungumzia nini na nini hasa, tukianzia na hili swala la kuahirishwa kwa uchaguzi kwa muda usiojulikana, kwa sababu mwanzoni ilikuwa imetangazwa kwamba baada ya kuahirishwa ungefanywa tarehe 23 mwezi huu wa Agosti. Wametoa sababu gani kwamba uchaguzi huu sasa haujulikani utafanywa lini?
Mwenyekiti amesema kwamba kumekuwa na hofu sana kwa maafisa wa tume ya uchaguzi kwa sababu kumekuwa na ripoti kwamba wengi sana wamekuwa wakinyanyaswa na wengine wamekuwa wakikamatwa kiholela, na wengi sana wanahofia sana maisha yao na hata kufanya kazi. Hata wengine wanaogopa sana hata kwenda kazini. Na kwa hiyo akasema ni muhimu sana kuweza kupatia maswala ya security ya maafisa. Na ndio hiyo kwa maana wakasema kwamba itakuwa ni muhimu sana wao kuahirisha shughuli ya uchaguzi katika maeneo hii ya bunge. Alisema kwamba wakati tulikuwa akitangaza matokeo Jumatatu, makamishna watatu walijeruhiwa na bado wanapokea matibabu katika hospitali, na ndio akasema kwamba hana ile pengine anatumaini kwamba maafisa wake watakuwa wakiwa wako sawa. Alafu akaweza kuzungumzia hapo awali kuhusu ule afisa mmoja alikuwa amesimamia shughuli ya uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi Mashariki.
Naam.
Akasema kwamba wamehuzunishwa sana kama tume, na pia sana wakasema wameshtumu mauaji hayo, na wakaweza kutuma hata rambirambi kwa familia yake na marafiki. Na akasema kwamba hii inamkumbusha kifo cha Chris Msando, ule alikuwa amesimamia meneja wa mambo ya ICT hapo mwaka wa 2017. Na amesema imekuwa ni vigumu sana kuangalia shughuli kama hii imefanyika na vitendo kama hivi
ambavyo vimewalenga makamishna na maafisa wengine wa tume ya uchaguzi, na bila shaka wanahofia usalama wao. Je, lakini amezungumzia pia swala hili la madai ambayo yamekuwa yakitolewa na pande kadhaa kwamba hakushirikisha makamishna katika kufikia maamuzi ya ujumuishaji na matangazo haswa ya matokeo ya urais.
Amesema kwa mujibu wa sheria yeye ndio msimamizi wa shughuli ama matokeo ya uchaguzi wa rais, na ndo yuko na hiyo
mamlaka.
Kwa hivyo amesema ripoti zimekuwa zikitumwa na wale makamishna wengine wanne zinawapotosha sana umma, kwa sababu sheria inasema kwamba yeye ndio yuko na ile mamlaka ya kufanya hivyo. Akasema kwamba zile takwimu zilitolewa na wale makamishna sio ukweli, kwa sababu wameweza kupatiana hata takwimu ama ile data ikionyesha kwamba vile matokeo uchaguzi wa rais ilikuwa. Kwa hivyo amesema kwamba si ati alikuwa amekataa kuwashirikisha ama kujumuishwa, ni vile tu sheria inasema. Zikishafanywa ile kazi ya upekuzi na ile kuangalia ile hesabu, yeye sasa ndio mwenyewe yuko na ile mamlaka ya kutangaza. Kwa hivyo amekuwa akitafuta tu nafasi ya kuweza kuelezea umma sheria inasema vipi na msimamo wako ulikuwa ni ikitokea wapi.
Naam, kuna taarifa kwamba miongoni mwa vitu alivyovigusia kwenye hiyo taarifa aliyoitoa ni kwamba anadai kwamba wale makamishna wanne waliojiondoa ama waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa rais kwamba walikuwa wanamshurutisha yeye ama wanamshinikiza kwamba afanye matokeo yawe ni ya kusawazishwa ili kuwe na uchaguzi mpya ambao hakukuwa na ile asilimia iliyokuwa inahitajika kikatiba kumtangaza mshindi wa moja kwa moja. Taarifa hizi unaweza kuzithibitisha kwamba umeziona pengine kwenye hiyo taarifa yake aliyoitoa?
Nimeona sana, kwa sababu hiyo ndio kitu hatukuwa tunajua sawa, na akasema kwamba hiyo ndio ilikuwa inaelezea kwa nini pengine kulikuwa na ile ilichukua muda mrefu sana kabla aje atokee na kuweza kupatiana ile matokeo. Kwa hivyo amesema hii ndio ilikuwa ni chanzo ya ile shida ama ile tofauti alikuwa nao na wale makamishna wengine.
Naam, nikushukuru sana mwenzangu Richard Kagoe. Bila shaka kumekuwa na shutuma zikitoka upande mmoja hadi mwingine na zitatafutiwa ufumbuzi bila shaka kujua nani msema kweli kati ya pande hizo mbili husika.
Tunasalia katika masuala hayo hayo ambapo kila mmoja anasubiri kuona ni hatua zipi hasa za kisheria na kikatiba muungano wa Azimio kule nchini Kenya utachukua kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Macho yanaelekezwa katika mchakato mzima wa kuweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu ambayo ina wajibu wa kisheria kusikiliza na kutoa maamuzi ya kesi za kupinga uchaguzi wa rais. Na ili kufahamu zaidi basi mchakato huu wa kisheria, awali mwenzangu Caro Robi ameweza kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya kikatiba Kibe Mungai.
Baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa na kamishna ya uchaguzi IEBC, ilitangazwa siku ya Jumatatu, kuko na siku 7 ambazo kulingana na sheria yeyote ambaye hakutosheka na hayo matokeo anapaswa awasilishe kesi katika mahakama kuu. Ikiwa kesi zitawasilishwa siku hiyo hiyo na itakuwa ni siku ya Jumatatu, mahakama itaketi ili waweze kutoa zile kwa kimombo zinaitwa directions ama taratibu ya jinsi ambavyo sasa watasema walioshtakiwa wako na siku ngapi, nafikiri ni siku 2 ama 3, alafu majibu, wengine ambao watataka kuingia kwenye kesi wataingia, lakini baada ya siku 7 ndipo kesi haswa itaanza kwenye mahakama.
Kama nimekuelewa vizuri, kuna siku 7 ambazo anayetaka kuwasilisha kesi kupinga matokeo anazo, alafu majaji wa mahakama ya juu watapokea malalamishi hayo, nao pia watakuwa na siku 7 kabla ya kuanza kusema kwamba wanakaa chini kuzisikiliza.
Yes, kwa sababu hizo siku 7 za kwanza ni siku ambazo watu ambao wameshtakiwa wanaanza kujibu. Wakishajibu ndio kesi watu wataenda kwenye mahakama, ile kusikizwa kwa kesi katika mahakama yenyewe. Alafu uamuzi lazima utolewe siku 14 tangu kesi kuwasilishwa.
Majaji ambao watasikiliza kesi hii huwa kuna idadi maalum lazima wawepo, hivyo iwapo kwa mfano mmoja wao hatoweza kuhudhuria usikilizaji wa kesi ama zaidi ya mmoja, kunatokea nini?
Kwa kawaida majaji ambao ni wachache ambao wanasikiza kesi kwenye mahakama ya Supreme Court ni watano, na kuna kwa kawaida katika election petition ambazo ziliweza kufanywa hapo mbeleni wote 7 waliketi. Tofauti ilikuwa ni mwaka wa 2017 ambapo huyu Justice Ibrahim alikuwa ni mgonjwa. Kwa hivyo sasa, kwa sababu kila jaji fikiria yuko Kenya na sijasikia kuna yeyote ambaye ni mgonjwa, tunatarajia majaji wote 7.
Unaposema 7 na mwanzoni umesema watano, unamaanisha kwamba unajumuisha jaji mkuu na naibu wake?
Yes. Wote ni majaji wa mahakama, jaji mkuu na naibu wake. Kuwa Chief Justice inamaanisha pia wewe ni jaji wa hiyo mahakama kubwa ya Supreme Court. Kwa hivyo watano ni idadi chache, lakini wote kwa kawaida katika kesi kubwa kama hii election petition ya uamuzi wa rais, wote 7 huwa wanaketi pamoja.
Naam, kati ya hao 7 inawachukua wangapi ili kuweza kufikia maamuzi ambao yatasemekana kwamba huu ndio uamuzi wa mwisho?
Wanaweza kubaliana wote, na kama wote hawatakubaliana, wanne ama watano wanaweza enda upande moja na wengine waende pande hiyo ingine, lakini lazima kukuwe na at least watu wa majaji wanne ili kukuwe na uamuzi ambao ni utaitwa ni uamuzi wa wingi.
Nini kinafuata iwapo uchaguzi utaamuliwa kwamba urudiwe, na nini kitafata wakati kwamba mahakama ya juu itaamua kwamba maamuzi ya IEBC yadumishwe?
Ikisemwa maamuzi ya IEBC yadumishwe, itamaanisha wiki 2 tangu siku hiyo ambayo yule ambaye ametangazwa ni rais mteule William Ruto ataapishwa. Lakini ikisemekana ya kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari ama ulifanywa kimakosa, itamaanisha ya kwamba katika siku 60 lazima uchaguzi urudiwe, na hata huo uchaguzi ukirudiwa, kuna uwezekano wa kwamba pia utaenda kwenye mahakama kuu. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kwamba ikiwa uchaguzi utaharamishwa na mahakama kuu, Kenya inaweza kaa muda kidogo bila kuwa na serikali ambayo itaendelea kutoka miaka ya Uhuru Kenyatta kuweza kuisha.
Na msikilizaji, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kikatiba Kibe Mungai, kama nilivyozungumza naye hapo awali kuhusiana na mchakato mzima wa kisheria kuhusiana na hilo. Kama ulivyokuwa unasikia pande zote mbili, kila mmoja akidai kwamba ndo alikuwa mshindi na kila mmoja akisema kwamba wanasonga mbele kuhakikisha kwamba ushindi wao unastahili na unatekelezwa ipasavyo.